Welcome again, it's your boy GOZA katika YouTube nambari 1 Gosachuma TV. Hapa ndo ambapo tunakutana kwenye reaction zote ambazo zinapatikana katika dunia ya leo. Talent ambayo tunataka ku react, basi hapa ndio mahala pake. Lakini matukio, visa, mikasa na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinatokea katika dunia yetu ya sasa, Gosachuma TV with the president ndio ambaye nitakuwakilisha katika kureact zile ambazo tunapaswa kuzireact kwa wakati huo, ama kuzichukulia mshangao, ama kuzichukulia whatever you wanna say. Lakini yote ya yote, leo nataka twende kutazama maajabu katika yale saba katika mchezo wa football ambapo nchini Tanzania imepigwa game kati ya Azam FC dhidi ya Kitayose. Hapa tukiambiwa mchezo umechezwa kwa takribani dakika 18 tu na baadaye kuvunjika. Hii ni baada tu ya itikadi kutozingatiwa. Now we gonna react what's happened and what's going on katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. I am a president, let's go.
Ya ligi kuu ya NBC, lakini katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ni kwa mara ya kwanza NBC Premier League msimu huu.
Kitayose ni timu moja kati ya timu ambazo zimepanda ligi kuu ya Tanzania msimu huu na zimepanda kukiwa kuna magumashi kibao ikiwemo upangaji wa matokeo, lakini baadhi ya viongozi wake kufungiwa maisha kutojihusisha na michezo. Lakini yote ya yote tunaiona Kitayose bado ipo pale na inatarajiwa kubadilisha jina na kwenda kwenye Tabora United, lakini bado haijafanya hivyo, na leo ndo ilikuwa inacheza mechi yake ya kwanza tangu iweze kupanda ligi kuu Tanzania bara. Maajabu ya dunia ni kwamba wamefika wachezaji 8 tu uwanjani. What's happened? Tuangalie kwanza dakika 18 alafu tutasikiliza ni kitu gani kimesababisha hiyo.
Mpira umeanza na dakika 45 za kwanza ndo hizo ambazo zimeanzishwa. Azam FC dhidi ya Kitayose kutoka Tabora. Kitayose ambao hawajakamilika. Hey! Sopo amechelewa na mlinda mlango Ibrahim ameonyaka mpira.
Kipa kaanza kujiumiza mapema, wachezaji wako 8 alafu yani hakuna sabu nje wala hakuna kocha.
Sidibe anaekewa tena 1-2. Sidibe ka cross ndani huko. Faisal! Mapema dakika ya 3.
Dakika 3.
Faisal Salum Abdallah Fei Toto anawakaribisha katika NBC Premier League Kitayose Football Club. Anamduaza mlinda mlango Ibrahim akiwakaribisha katika uwanja hatari wa Azam Complex Chamazi. Kazi nzuri iliyofanywa na Sheikh Sidibe inamaliziwa kwa uzuri kabisa na Faisal Salum Abdallah, mwite Fei Toto.
Hata goli lenyewe alofungwa pia inawezekana kama offside.
Na
Let's yeah. This is offside.
Sheikh Sidibe
This is offside.
Azam Complex Chamazi. Kazi nzuri iliyofanywa
Let's see Faisal yule. Faisal yule anaenda, mpira hujapigwa. No, it's not offside. Kuna mtu yuko kule.
na Sheikh Sidibe inamaliziwa kwa uzuri kabisa na Faisal Salum Abdallah, mwite Fei Toto.
Not offside. Goli.
Goli la kwanza la Azam FC msimu wa 2023-24 katika NBC Premier League limefungwa na Zanzibar Finest Faila Sufi Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Gonga cross ndani huku tena Prince Dube, goli la pili likiwekwa kambani kwa maridadi kabisa na Prince Mpumelelo Dube.
Offside. Oh, dakika 3, dakika 5 wamekula chuma.
Dakika 5 magoli mawili katika uwanja wa Azam Complex. Azam FC wakiwa chapa fimbo ya adhabu wasiostahili Kitayose. Ibrahim anaona ni bora waite wachezaji wake wakaejenge. Hali ni tete kweli kweli, mambo ni mazito.
Walichoingia ni cha kusimama, kuchutama ni kosa. Katika deep freezer, Prince Mpumelelo Dube kilaini kabisa akiujaza mpira kambani na kuiandikia Azam FC goli la pili. 2-0.
Wachezaji 8 kwa 11 ni shughuli ndefu kwa sababu kuna kipa. Kwa hiyo hapo wanakuwa wachezaji 7 uwanjani. Sasa wakiwa wachezaji 7 uwanjani ukimjumlisha na kipa, yani wanaocheza kwenye dimba ukiacha na kipa ni wachezaji 7, kipa ni wa 8. So 7, 8, 9, 10. Kuna wachezaji watatu down. 11 na kipa. Kwa hiyo hapo ngumu.
Dube na Faisal Salum wanaiweka mbele Azam FC kwa magoli 2-0. Anaondoka nao tena Jibril Sila. Yuko pembeni kwa Abdul Suleiman Sopu.
Asante kipa. Yupo kipa.
Kazi wanayo leo. Anaucheza mlinda mlango Ibrahim Isaka. Israel Sospeter Bajana. Mwaikenda kwa Faisal. Faisal Salum Abdallah anarudia alichokifanya dakika ya 3 ya mchezo. Dakika 9 magoli 3. Wastani wa magoli ama goli moja kila baada ya dakika 3. Ibrahim Isaka anakiona
Hapa naona akasema da, mwanangu tutakula 10 leo, kwa hiyo tunafanyaje?
cha mtema kuni. Water pass kutoka kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda.
Pigwa kichwa wale.
Lakini Zanzibar Finest kwa mara nyingine tena anaandika goli lake la pili katika uwanja wa Azam Complex akiwa na jezi ya Azam FC. Goli la tatu la Azam FC. Kitayose wengine ni hawa hapo ndio ambao bado hawajakamilisha taratibu wa usajili.
Hawajarudia, wako nje kabisa uwanja.
Hivyo usije ukaona fitness iko chini ukashangaa. Dakika 9 ambazo zimeshuhudia Kitayose wakiwa nyuma kwa magoli 3-0. Hii ilikuwa ni kabla ya mlinda mlango Ibrahim Isaka kuona nyavu zikitikisika mara tatu, akaanza kufanya machejo na mbwembwe. Haya, inawekwa pasi moja nyingine sasa kwa Faisal Salum Abdallah.
Oh.
Feitoto! Rudi katika vitabu vya kumbukumbu kisha uangalie ni mchezaji gani alifunga hat-trick katika NBC Premier League ndani ya dakika 12, na wanaokumbana nalo hilo ni Kitayose Football Club kutoka Tabora. Water pass kutoka kwa nahodha Israel Sospeter Bajana and water finish kutoka kwa Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah Feitoto. Mlinda mlango Ibrahim Isaka ana vingi vya kusimulia, lakini hili hataliacha. Hizi ni mechi ambazo zinaweza zikamtengeneza mfungaji bora wa msimu.
Dakika 14 kuna mmoja akajifanya akaumia, kwa hiyo wanabaki 7. 7 wanaweza wakacheza
Nani awe kinara wa magoli tayari mpaka sasa Faisal Salum as it stands.
na kipa kalala. So ukiwa hauna kipa, hauna mchezaji,
Anauliza kama muda tayari umekwisha kamilika. Naam, mpira umemalizika kikanuni na kiutaratibu baada ya kusubiri dakika 15
ngoma imeisha. Wamecheza dakika 14, wakasubiri dakika 15 kama wachezaji watarudia uwanjani.
na wachezaji wa Kitayose kutokuwa kamili ama kutokuwa katika idadi inayotosheleza kucheza.
So dakika kadhaa zimeisha, unakaa dakika 12, wachezaji walioumia kama hawatanyanyuka basi it means game imeisha. Kwa hiyo game ndio imeisha kwa namna hiyo. Kitayose FC wakilala kwa mabao 4, wameziacha pointi 3, lakini inawezekana wameepuka lawama ya kupigwa faini ya kutotokea uwanjani ama kushushwa daraja moja kwa moja. Sijaelewa ni sababu gani ambayo imewafanya Kitayose wasikamilishe. Wenyewe wanasema ya kwamba vibali. Mimi nataka tusikie kwanza kocha au mwalimu wa Kitayose yeye anatoa sababu gani kuhusiana na hilo. Tumsikie.
Kilichotokea ni jambo la kikanuni. Mpaka dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo tulikuwa tumepokea uthibitisho Kwa maana ya leseni za wachezaji wanane tu wa Kitayose kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwamba ndio pekee ambao wana hadhi ya kucheza mchezo wa ligi, kwa maana ndio waliosajiliwa kwenye mfumo rasmi wa usajili. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya ligi kuu ibara ya 30 inasema mwamuzi ataanzisha mchezo pale uwanjani kutakapokuwa na wachezaji wasiozidi 11 lakini wasiopungua 7. Na tayari sisi tulikuwa tayari tuna wachezaji wanane Kitayose. Wale wachezaji wanane wa Kitayose walikuwa wana hadhi ya kucheza mchezo wa ligi, na kikanuni tuliruhusiwa kuanzisha ule mchezo, na ndio maana mwamuzi alianzisha mchezo ukiwa na wachezaji wanane Kitayose. Lakini tumeshuhudia wote hapa, baada ya dakika kadhaa za mchezo wachezaji wawili wa Kitayose walipata majeraha na wakapata huduma uwanjani kabla ya kutolewa nje, na madaktari, daktari wa timu pamoja na daktari wa mchezo wakatuthibitishia
Woohoo! Yeah! Yeah!
kwamba wale wachezaji hawawezi kuendelea na mchezo. Kanuni ile ile ya 17 ibara ya 31 sasa inasema itakapotokea wale wachezaji wasiopungua 7 mmoja wao ama zaidi wakapata dharura ambayo itawafanya washindwe kuendelea na mchezo, mwamuzi atamaliza huo mchezo na timu pinzani itapewa ushindi wa alama 3 na mabao 3. Kilichotokea wakati tukio hilo linatokea kwamba Kitayose hawezi kuendelea na mchezo kwa mujibu wa kanuni, tayari Azam FC walikuwa wanaongoza kwa mabao 4. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni sasa manake Azam FC wamepata ushindi katika mchezo wa leo pamoja na mabao 4. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea na mchezo umemalizika na taratibu zingine kama hivi zinaendelea. Mmefanya mkutano wa wanahabari, mmewahoji makocha wote wawili, na mimi ambaye huwa mnioji leo mmeniita mnioji. Kwa hiyo mchezo umemalizika kama hivyo. Sasa turudi tukapumzike makwetu.
Sasa hapa naona kama ni planning game, ni upangaji wa matokeo kama ilivyo kawaida. Hawa walikuwa na skendo hiyo, lakini inaonekana kama pia wamepanga tuingie kucheza, kwa sababu tukicheza ni alama 3.3. Tuingie tucheze, tusipocheza alama 3.3. Tuingie tucheze, tuwape goli 4. Wenyewe wanasema wangeweza kufunga goli zaidi ya 4. Tuwape goli 4, tujivunje, mpira uishie hapo. Kwa mujibu wa kanuni na sheria hawawezi kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Lakini mpaka hili linatokea, mpaka wanaenda kwenye pre-match, what they call it, like pre-match, mnaenda mnakaguliwa jezi na nini. Okay, mpaka jana iko sawa, wametoka Tabora wanafika Dar es Salaam iko sawa, watacheza. And then wanasema wamepata barua muda mfupi tu ya kwamba wachezaji wao waliowasajili hawana vibali vya kucheza. Hapa kuna mushkeli katikati, either TFF, either Kitayose. Ene katika hawa kuna mtu anapaswa kulaumiwa. Wewe unadhani ni nani anapaswa kulaumiwa? Comment kile kitu ambacho unadhani ama unafikiri kwa uchunguzi wako wa mtaa. Mimi niko mbali, niko Marekani. I don't know what is going on right there. So what are you supposed to do? Comment on my account, Instagram, Goza Chuma Moja. Comment on my YouTube channel, Goza Chuma au Gosa Chuma TV. So whatever, my Facebook, nitaposti hii hapa kama unadhani ni nani wa kutupiwa lawama, Kitayose mwenyewe ama TFF. Tumshushie rungu. So Kitayose tuwatoe, tuendelee. Lakini hili ni ajabu lingine katika soka la Tanzania. Mimi naitwa Goza President. Much respect. Like, comment, share, subscribe. Tuwe pamoja.